Yo guys, it's your boy up official Shady from zero to trillion, the strongest man to survive. So all the way from LinePlusMedia tumeendelea kukupa story za kijanja, story kali, story ambazo kila mtu akizisikia anasisimuka, kila mtu akisikia anakumbuka. So usahau kubonyeza bell notification, usahau kusubscribe, so kila tunapo upload video kali unakuwa wa kwanza kabisa kuona. So moja kati ya story ambazo zimegonga vichwa leo, moja kati ya story ambazo zimetikisa tikisa ni swala la Rema mkali from Nigeria. Mimi niseme kwamba Rema ni moja kati ya wasanii ambao nawa appreciate sana, ni moja kati ya wasanii ambao nawakubali sana sana sana. Mkali huyu kutoka Nigeria ana ngoma mbalimbali ikiwemo ngoma yake ya Calm Down, anakwambia baby calm down. So moja kati ya wasanii ambao kwenye playlist yangu hivi huwezi kuwakosa. Anatamba na ngoma mbalimbali kama ngoma Iron Man, Do Maybe na my favorite song known as Woman. So Rema ameweza kurelease new song ambayo I hope itafanya vizuri sana, kwa sababu kufanya vizuri ni kawaida yake, ambapo kikubwa kwenye hii ngoma bana ameweza kuimba Kiswahili. So ni fahari kwa Watanzania, ni fahari kwa Mtanzania yote anayesikia hii ngoma. Of course Rema kukaa chini kuchukua mistari ya Kiswahili kuingiza kwenye ngoma yake ni jambo ambalo linaendelea kuipa hadhi Kiswahili. Ni moja kati ya lugha ambayo zinazidi kukua taratibu. Of course Rema si wa kwanza kuingiza mistari ya Kiswahili kwenye ngoma zake. Hapa ndamzungumzia mtu kama Yemi Alade, ambapo sister aliweza kuimba ngoma yake nzima kwa Kiswahili. Lakini pia kwenye masuala ya kimataifa kwa tutamzungumzia bibie kama Beyonce, ambapo ameweza kuimba ngoma, ameweza kuingiza mistari yake kwenye ngoma zake, mistari ya Kiswahili. So ni moja kati ya vitu ambavyo tunategemea vinakuwa. Tulizoea kwamba kwa mtu kuimba Kiswahili ni awe anatokea Tanzania au maybe anatokea Kenya au maybe anatokea wapi, lakini nowadays tunaona Kiswahili kinaendelea kukua. Mtu kutoka mataifa ya mbali kabisa magharibi anaweza kuimba Kiswahili. So ni moja kati ya kitu ambacho Mtanzania yoyote anaweza kujivunia. So moja kati ya mistari ambayo Rema ameweza kuisema kwenye ngoma yake, aliweza kutamka maneno kama ni nani hatari, ni nani mnoma sana. So ni maneno ambayo ni Kiswahili pure. Lakini pia aliweza kusema kwamba ni nani anabamba, ni nani mkali sana. So ni maneno kabisa kabisa pure ya Kiswahili. Zeni akasema ni wewe, ni maneno ambayo ya Kiswahili moja kwa moja. Lakini pia Rema aliendelea chini akasema pia ni nani anatamba, ni nani anavuma sana, ni wewe. So ni maneno kabisa ya Kiswahili. Na mwisho akamalizia kwamba ni nani ndo bingwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe. So mjumuisho wa Kiswahili kwenye ngoma yake inamaanisha kitu kikubwa sana kwa wana Afrika Mashariki, inamaanisha kitu kikubwa sana kwa Tanzania, na niseme tu Africa in general, kwa sababu Kiswahili ni fahari ya Afrika. So all the way from LinePlusMedia, it's your boy Official Shady. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Swahili family to the world.